Mtazamaji wa Site TV, tuko katika ofisi za waratibu wa mambo yanayohusiana na post code, ambapo tunafahamu zoezi hili limechukua takribani miezi kadhaa likiwa linaendelea katika mkoa wa Katavi. Sasa tuko hapa na mtaalamu kuweza kuzungumza naye atuambie katika halmashauri ya manispaa ya Mpanda zoezi hili limefikia hatua gani na pengine changamoto ambazo zinaweza zikawa zimetokea, yale masuala ambayo pengine unaweza ukawa unajiuliza unapokuwa unatembea barabarani, basi tuko naye ataweza kuyazungumzia kwa kina kuhusiana na hayo masuala ambayo pengine yamekuwa yakiulizwa na baadhi ya watu tunapopita, bwana tuulizieni kuhusiana na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tuko na mtaalamu ambaye atakwenda kutuelezea kitaalamu zaidi.
Kwa jina naitwa Gwamaka Mwaipwisi, mratibu wa anwani za makazi kwa manispaa ya Mpanda. Zoezi kwetu tulianza na la ukusanyaji wa taarifa. Hadi sasa ukusanyaji wa taarifa tumevuka lengo, sababu tulikuwa na lengo la 56,566, lakini mpaka sasa tuna 57,245 ambao ni asilimia 101.20 hadi sasa. Pia tulikuwa na matarajio ya kuwa na barabara 2379, lakini hadi saizi tuna 24,401 ambao ni asilimia 100 kama pointi kadhaa hivi. Kwa tumeshavuka lengo letu la kukusanya taarifa pia na la hizi barabara.
Kwa mwananchi ambaye pengine nadhani katika mkoa wa Katavi kuna wengine ni mara ya kwanza wanaona hivi vibao. Yawezekana kuna wengine wamezunguka huku, lakini kwa mkoa wa Katavi yawezekana kuna mwingine ni mara ya kwanza. Hivi vibao mtu akiona vinamaanisha nini?
Tuna vibao vya aina nyingi. Kuna nguzo ambazo zinaonekana ziko barabarani. Pia tuna zile namba ambazo zipo kwenye makazi ya watu ambao ni namba, zile namba kuna wengine wametumia vibao kuzitengenezea, afu zingine tumeandika kwa rangi. Sasa maana ya mfumo wa anwani za makazi ni yenyewe ni utambulisho wa mtu alipo. Inampa utambulisho ambao anaweza akamuelekeza mtu yote kwa niko wapi. Kwa barabara inatambulisha eneo ambao eneo la lile sehemu yule mtu ambapo yupo, na ile namba inaonyesha katika huo mtaa ni nyumba namba ngapi. Kwa unavyotaka kumuelezea mtu, kwa mfano hapa tulipo, utamwambia ni njoo barabara ya Bomani, afu nyumba namba 19. Ili jengo letu hapo ni namba 19. Kwa hiyo ndio unamtambulisha mtu kupitia hivyo. Niko mtaa fulani, nyumba namba fulani.
Katika pitapita zetu, moja ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni pamoja na kuna vibao vingine unaona ni virefu, halafu kuna vingine ni vifupi. Labda ufafanuzi wa hili likoje? Kwa nini vingine virefu halafu kuna vingine vifupi kabisa?
Katika utengenezaji wa hivi vibao tuna aina kufuatana na mapato yetu, sawa? Kwa tuliangalia kuna aina tatu ya vibao ambavyo tumevitengeneza. Kuna vile ambavyo unasema virefu, kuna vile vifupi, kuna hadi hata vya mbao. Hadi kuna watu wamejitolea, watu wajasiriamali wametengeneza vibao vyao vya mbao. Maana yake ni moja tu. Vyote tunaotaka sisi ni utambulisho wa eneo. Kwa vyote havina tofauti kusema kifupi kina maana gani wala kirefu kina maana gani. Sisi ambacho tunataka kuona ni kinaonyesha ni mtaa au barabara katika eneo husika. Ndio hicho tu, wala havina utofauti wa aina yote.
Okay. Kuna sehemu nyingine barabara, mtaa, kuna sehemu nyingine street na sehemu nyingine, yani kuna maneno ya Kiingereza na maneno ya Kiswahili. Hilo nalo angalau tupate ufafanuzi likoje.
Kwenye mfumo wa anwani za makazi kuna sheria ya maandishi haya maneno. Katika upande mmoja wa zile hizo nguzo zetu, upande mmoja inabidi uandike kwa Kiingereza afu upande mwingine kwa Kiswahili. Kwa unavyoona mtaa, kwa mfano hii hapo tunaona barabara ya Bomani. Kwa upande mwingine lazima uone Bomani Street. Kwa hiyo inamaanisha tu kuna upande wa Kiingereza na upande wa Kiswahili.
Mpaka manispaa mnakamilisha zoezi hili kwa asilimia ambazo mmezitaja, labda changamoto zipi ambazo mmezipata?
Moto ni ambacho kwenye ukusanyaji wa taarifa ni imani tu ya watu. Kwa watu wanachukua hizi taarifa kwa wana maana gani, sio wanataka kwa ajili labda tuwachangishe kodi, tufanye nini, lakini lengo kubwa la huu mfumo ni utambulisho wa mtu alipo. Sawa? Ndio hilo ndio lengo tu, kumtambua kila mwananchi, kumtambua anapoishi, Ndio lengo letu, wala hakuna masuala mengine zaidi ya hilo.
Kwa kumalizia, tumesikia baadhi ya maeneo mengine vibao viking'olewa na kuibiwa na kugeuzwa kama vyuma chakavu. Labda kwa manispaa kuna taarifa zozote za watu kung'oa vibao mmezipokea? Na usimamizi pengine ukoje sasa kuhakikisha kwamba vibao ambavyo vimewekwa vinalindwa na vinaendelea kudumu?
Changamoto hiyo ipo, imetupata. Kuna sehemu vibao vimeng'olewa, lakini vyote hivi vinasimamiwa na wale watendaji wa kuanzia kata na mtaa. Wale ndo ulinzi ndo upo kule. Kwa hivyo tumewachia vipo chini yao kwa sababu tumeshawakabidhi. Kwa jinsi ya ufuatiliaji, ulindaji wa hizo miundo, maana ile tunaita miundo ya mfumo wa anwani za makazi. Kwa vyote vipo chini ya wale kule. Lakini hadi sasa tumesharipotiwa, kuna taarifa ambazo tayari vibao vimeng'olewa, kwa mfano kwa Wajense. Hata mtaa wetu kuna kibao kimoja kiling'olewa, lakini bado wale watendaji wa mitaa kwa ile kamati ya ulinzi wao kule, ulinzi shirikishi, wanaendelea na ili kuwapa elimu wananchi kuhusu hizo anwani za makazi.
Mtazamaji wa Site TV, kama ambavyo umesikia maelekezo hapo, lakini jukumu la mimi na wewe ni kuhakikisha tunalinda miundombinu ya aina yoyote ikiwemo vibao hivyo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya utambuzi wa barabara. Kwa hiyo unapoona mtu anang'oa kibao sehemu yoyote, ni vizuri ukatoa taarifa kwenye mamlaka ili pengine aweze kuchukuliwa hatua za kisheria ili kuendelea kulinda vibao hivi na miundombinu mingine ambayo serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba inawekwa. Nyuma ya kamera ni Haruna Juma, mimi naitwa Aidan Felison.